Ni zaidi ya saa 24 baada ya vijana wasiojulikana kumshambulia mwenyekiti wa wamiliki wa biashara hapa jijini Nairobi, Timothy Muriuki, na hadi kufikia sasa hata mmoja wao hajakamatwa na maafisa wa usalama. Badala yake, polisi wanamtaka yeyote anayewajua watu hao kujitokeza na kuwapa maelezo zaidi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Saida Swaleh.
Ndio sura zilizojitokeza siku ya Jumatatu katika hoteli ya Boulevard hapa jijini Nairobi na kuzua vurumai pale Timothy Kariuki alipokuwa akiwahutubia wanahabari na kumdhalilisha mbele ya umati. Lengo la watatu hawa na wengine zaidi lilikuwa ni kutomruhusu Muriuki kupaka tope jina la gavana Mike Mbuvi Sonko, ila gavana Sonko alijitenga mbali na watu hao akikana kuwa hana uhusiano wowote nao au hata kuwatambua.
Goons that were hired by the political elites to try to taint the name of His Excellency the Governor, which is not true.
Mimi naomba watu wote, hii lawama ndogo ndogo ya watu kila saa Sonko ameshindwa na kazi, tuachane na hii siasa ya kishetani.
Zaidi ya saa 24 hakuna hata mmoja kati yao aliyekamatwa, huku polisi wakitaka usaidizi kupitia wanahabari kuona sura za wanaume waliohusika katika shambulizi hili. Kinaya ni kuwa mkahawa wa Boulevard nao pia una kamera za CCTV zilizonasa yaliyotokea. Hii leo Gavana Sonko alikuwa mwepesi kujibu baadhi ya lalama za makundi hayo yanayodai kuwa jiji limegeuka jaa la takataka na barabara zimekuwa mashamba ya mchicha.
Hatuwezi jenga barabara juu ya sewage. Hatuwezi jenga barabara bila kufix drainage yetu ya Nairobi, unless tunataka kupoteza pesa ya umma.
Lakini tutafanya naye kazi kama wananchi wa Nairobi watapata maji safi, mji uwe safi, pothole kwa barabara zifanywe nini, zitengenezwe.
Wanaharakati wa haki za kibinadamu wanasema ikiwa hakuna atakayejitokeza kuchukua mzigo wa hali ya mshike mshike iliyoibuka hapo jana, visa sawia na vilivyomkuta Timothy Muriuki vitazidi kudunisha jiji la Nairobi. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.